Baada ya dakika 5 kupita, ghafla Barbara alishtuka kuona mlango ofisini kwake ukifunguliwa kwa nguvu sana. Akaingia Emmanuel huku akihema juu juu. Ikabidi Barbara asimame na kuuliza.
Ima, vipi asubuhi yote unakuja mbio mbio hivyo? Kuna tatizo nyumbani?
Emmanuel akashusha pumzi nzito na kusema, dada, nimegaili, naomba ile karatasi ya talaka. Mimi siwezi kumwacha mke wangu, tafadhali naomba ile karatasi. Barbara akamshangaa mdogo wake, alafu akakumbuka katika ofisi za BAKWATA jinsi ambavyo Mr. Salumu ameonyesha msimamo wake wa kutotaka kumwacha yeye. Baada ya Barbara kukumbuka hivyo, ndipo akasema.
Hivi nyi wanaume wa siku hizi mkoje? Eh? Kwa hiyo ina maana mdogo wangu wewe, mimi kukaa, kukuelekeza, kukupa manufaa na kukuambia mpaka faida za wewe kufanya hivyo, haujanielewa?
Emmanuel akamjibu, ninaelewa sister, lakini nikifikiria nilikotoka na yule mwanamke, hapana, siwezi kumwacha Jeni. Barbara akaketi kwenye kiti chake huku akisema.
Kwa bahati mbaya mwanasheria wake ameshaondoka na ile taraka.
Emmanuel akajishika kichwa huku akisema, haya, ndoa yangu mama, ndoa yangu mimi. Ai. Barbara akanyamaza kimya huku akiatoa macho kwa mshangao kumtazama mdogo wake. Ilipofika jioni ndipo Nancy alitoka ofisini kwake akaenda mpaka ofisini kwa Mr. Mahaha, ambako alishangaa kumkuta Farhani yuko pale amesimama na wazazi wake. Hivyo ikabidi Nancy aulize.
We Farhani, nilitegemea kuwa sasa hivi utakuwa chuo, mbona uko hapa tena?
Mr. Mahaha akamjibu, amekuja kutusindikiza, anataka tuende airport wote, kwa hiyo sijui gari lake ataliacha hapa. Farhani akajibu, yes daddy, gari nitaliacha hapa ili niondoke na gari lenu, kisha tukitoka airport atakuja kuniacha hapa ili na mimi nirudi na gari langu nyumbani. Nancy akasema.
Okay, hamna shida. Haya basi ingeni tuondoke.
Hapo ndipo Mr. Mahaha, Evelyn na Farhani walipanda gari la Nancy na kuelekea uwanja wa ndege, ambako Mr. Mahaha na Evelyn walianza safari, huku Nancy na Farhani wakarudi ndani ya gari. Kabla Nancy hajawasha gari, ndipo akaanza kumwambia Farhani.
Baby, nategemea sasa utakuwa ni wakati mzuri kwetu. Si unajua kuwa nimelimisi penzi lako Farhani.
Farhani akamjibu, hebu acha hizo bwana, sijui unanielewa, acha hizo. Sawa Nancy, mimi sitaki, nimeshaamua kuwa sitaki kufanya lolote na wewe. Nimeyasahau yote yaliyopita, sasa hivi naishi maisha mapya. Wewe ni... Kabla hajamaliza kuongea, alishtukia akivutwa na kuanza kupigwa busu kwa zaidi ya dakika moja, ndipo akaachiliwa, ambapo Farhani alijifuta lipsi za mdomo wake huku akisema, mama, sasa ndo mambo gani haya? Ah. Nancy akamjibu.
Farhani, siwezi kuzizuia hisia zangu kwako. Nakupenda.
Farhani akanyamaza kimya, huku akimtazama Nancy kwa macho makali ya hasira. Alafu akageukia pembeni huku akiwa amekunja sura. Baada ya masaa 3 na dakika 45 kupita, ndipo Mr. Mahaha na Evelyn walitua uwanja wa ndege wa OR Tambo katika mji wa Johannesburg nchini Afrika Kusini. Wakachukua taksi na kuelekea moja kwa moja katika wilaya ya Sandton katika jengo la 136 West Point, ndiko ambako walikuwa wamekodi apartment. Hivyo walijitambulisha, alafu wakapewa apartment waliokuwa wameweka booking. Kisha wakaenda kupelekwa kwenye apartment ile ambako Mr. Mahaha alichagua chumba chake na Evelyn akachagua chumba chake. Pia baada ya hapo wawili hao walikwenda mall iliyopo karibu na jengo lile. Wakanunua vyakula mbalimbali na kurudi ndani ya apartment. Hivyo Evelyn akaanza kupika huku Mr. Mahaha akawa anafuatilia kampuni zinazokodisha magari. Muda huo Yusufu akawa ndo anasimamisha gari mbele ya nyumba ya Bi Grace. Alafu Jeni akasema,
Nilisahau kukwambia ya kwamba sasa hivi nimeshapokea talaka yangu rasmi kutoka kwa aliyekuwa mume wangu.
Yusufu akashangilia na kusema, kwa hiyo unaniruhusu sasa nianze kufanya taratibu za kukuoa, si ndio? Jeni akamjibu.
Yeah.
Baada ya hapo ndipo Yusufu alimbusu Jeni, kisha Jeni akateremka katika gari na ndipo Yusufu akaondoka. Lakini kabla Jeni hajaingia ndani, ghafla alishtuka kumuona Emmanuel amefika pale. Hivyo akaamua kuanza kumuuliza kwa mshangao.
Umefuata nini tena hapa nyumbani kwetu wakati mimi na wewe tumeshaachana sasa? Nini kinachokuleta hapa?
Emmanuel akamjibu kwa unyonge sana, Jeni, mimi nimesaini ile talaka kwa shinikizo la dada yangu, lakini bado nakupenda mke wangu, bado nakuhitaji mama. Jeni alifyonya na kisha akafungua mlango kuingia ndani. Baada ya mwezi mmoja, hatimaye Dr. Yusufu na washenga wake pia rafiki yake Dr. Gerard wakafika mpaka nyumbani kwa Bi Grace kutoa mahari, ambapo waliwakuta Mariamu, Yusufu pamoja na Bi Grace mwenyewe. Mahari ikapokelewa na kisha tafrija fupi ya Dr. Yusufu kumvesha pete ya uchumba Jeni ikafata, ambapo wakati mambo hayo yote yanaendelea, Yusha alikuwa pale, lakini yuko bizi akichati na Madam Safina katika simu. Baada ya tafrija ile kuisha, ndipo Gerard aliondoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Aidani, ambako mara baada ya kufika pale akakuta watu wote wamelala, amebaki Salama peke yake. Hivyo wawili hao waliweza kusalimiana na kujuliana hali. Kisha Gerard akasema, basi kama wengine wote wameshalala, acha mimi niondoke rudi nyumbani kwangu. Salama akamuuliza.
Umeshakula?
Gerard akamjibu, nitapita tu kununua chakula hapo mbele. Salama akanyanyuka kwenda kuchukua chakula huku akisema,
Uliposema unakuja, nikaamua bora nikupe chakula.
Hapo ndipo Salama alipomwandalia chakula Gerard, na Gerard alikula mpaka akamaliza. Kisha akanawa mikono huku akisema, asante kwa chakula Mama Idani. Baada ya hapo Salama akamsindikiza Gerard nje huku akimwambia,
Ukifika nyumbani hakikisha unapata hata juisi ndipo ulale.
Gerard akageuka kumtazama Salama usoni, alafu akaanza kusema kwa unyonge, sina juisi nyumbani kwangu kwa sababu hakuna wa kunitengenezea. Kwa kweli Mama Idani, leo umenifanya nikumbuke mbali sana baada ya kuwa nimekula chakula chako, na ni zaidi ya mwaka umepita bila ya mimi kula chakula chako. Imenifanya nijutie na nizidi kujuta siku hadi siku kwa yale ambayo nilikuwa nimeyafanya. Kisha Gerard akasema, Mama Idani, samahani, can I kiss you? Salama alibaki kimya, hivyo ikabidi Gerard amsogelee Salama karibu na kuanza kumbusu. Baada ya hapo akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Muda huo nchini Afrika Kusini, katika apartment za 134 West Point, Evelyn alikuwa chumbani kwake anachana nywele. Mara mlango ukafunguliwa, akaingia Mr. Mahaha ambaye moja kwa moja alimsogelea Evelyn na kumkumbatia kutoka mgongoni, huku Evelyn akawa anamtoa Mr. Mahaha na kumwambia.
Baba Farhani, nini lakini? Hebu niachie basi. Niachie bwana. Mimi sitaki. Unanilazimisha wakati unajua kuwa ni mume wa mtu. Kila siku nakwambia sitaki lakini haunielewi. Mahaha. Mahaha, niachie jamani Baba Farhani. Ni nini lakini?
Mr. Mahaha akamjibu, ni kwa sababu nakupenda na ndio maana nafanya haya yote, na isitoshe hakuna chochote cha ajabu hapa kati yetu. Ukumbuke kuwa mimi ndiye niliyekutoa usichana wako Evelyn, pia mimi ndiye baba wa mtoto wako Farhani. Sio siri, kila ninavyokuona na kila jinsi ninavyopima mapenzi yangu nilionayo kwako ni makubwa kuliko mapenzi ambayo ninayo kwa Nancy mke wangu. Kwa hiyo haya mengine nashindwa kuvumilia Evelyn, nielewe. Baada ya hapo Mr. Mahaha alimsogeza Evelyn kitandani, alafu wakazima taa na kulala pamoja, ikiwa hiyo ni mara yao ya tatu tangu wakiwa wamefika nchini Afrika Kusini. Sugar Mama.